Na ukuwahi kumwambia kwamba hicho unachokifanya baba sio kitu kizuri?
Nishawahi kumwambia.
Na majibu yalikuwaje?
Yeye hapo yeye alisema hivi utajua mwenyewe.
Alikuwa anakutishia?
Ndiyo.
Akifanya hivyo alikuwa anakuambia nini?
Wakati nilivyokuja likizo kwa bibi akawa ananipigia simu akawa ananiambia hivi usiseme, usiseme.
Alikuwa anakupigia simu, wewe ulikuwa na simu?
Ya mama.
Akimpigia mama afa anamwambiaje mama ili akupe simu wewe? Anamwambia mama nataka kuongea na wewe. Kwa hiyo akiongea na wewe ndio anasemaje?
Anasema hivi ukisema, yani ukisema ni huko huko nakuja kukuua.
Kwa kweli hawakunivunja, wakaja kesho mapema, kesho yake wakaja mapema sana. Kuja nikamwambia jamani, hebu mchunguzeni huyu mtoto. Kuna moja mbili tatu usiku amenielezea ili swala mimi limeninyima usingizi. Mamake mkubwa akasema haiwezekani, njoo twende tukakukague. Kwenda kumkagua akasema kweli mtoto amefanya nini? Ameharibika.
Lakini siku iliyofuata tulirudi tena hospitali ambayo ni ya Karege, iko kule kule Bagamoyo. Akapimwa tena magonjwa ya zinaa, hana. Madaktari walikuwepo 6 wakiandamana na mpelelezi pamoja na bibi yake. Madaktari wakaandika ripoti ile ile kuwa mtoto ameingiliwa mara kadhaa.
Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo nakuletea story ambayo imeumiza sana mioyo ya watu wengi, ya kijana mwenye umri wa miaka 11 ambaye inasemekana alikuwa akifanyiwa ukatili wa kijinsia na baba yake mzazi pamoja na mfanyakazi wao. Imekaaje hii? Kaa na mimi hapa Global TV uweze kuona. Sasa twende pamoja. Nini kimetokea kwa mjukuu wako?
Kwa mjukuu wangu ilikuwa mwezi wa 12 alikuja likizo kwangu 2023. Katika kuja likizo nyumbani kwangu ikiwa majira ya usiku saa 6, akawa anamwambia kuna ambaye mtoto ana miaka 13, akawa anamwambia mgeukie kinyume cha maumbile huyo mtoto. Mimi lile swala tukiwa wote chumbani nikamwambia unasema nini? Yeye alijua mimi nimelala, kumbe nilikuwa macho. Nikaamka nikamuuliza mbona unaongea maneno kama haya? Akasema, akaanza kukana. Nikamwambia basi nakupeleka polisi huu usiku. Ndipo mtoto akaanza kuniambia mimi baba alikuwa ananiwekea cassette za video zile za X. Ananiwekea, akimaliza anaingia na mimi chumbani. Chumbani ni baba na mfanyakazi mkubwa wa kiume. Kwa hiyo kama walikuwa ambao wanazungukana. Mfanyakazi wa kiume akija kwa mtoto, afu huyo mfanyakazi anaenda kwa baba, alafu baba anaenda kwa mfanyakazi, alafu anakuja kwa mtoto. Chumbani wakiwa watu watatu. Hilo jambo lilinishtusha nikakosa usingizi.
Pole sana.
Nikatoka hapo asubuhi kulivyokucha nikawapigia wazazi wake simu, mama yake mkubwa na mama yake mdogo. Maana hatukai karibu. Nikamwambia naombeni kesho mapema muje. Kwa kweli hawakunivunja, wakaja kesho mapema, kesho yake wakaja mapema sana. Kuja nikamwambia jamani, hebu mchunguzeni huyu mtoto. Kuna moja mbili tatu usiku amenielezea ili swala mimi limeninyima usingizi. Mamake mkubwa akasema haiwezekani, njoo twende tukakukague. Kwenda kumkagua akasema kweli mtoto amefanya nini? Ameharibika. Tukatoka hapo mpaka polisi. Tukaenda tukaelezea polisi, polisi kituo cha Mbande Kisewe.
Kituo gani?
Mbande Kisewe akatupa P3, twende hospitali mtoto akapimwe. Tukatoka pale mpaka Chamanzi hospitali. Kupimwa akaonekana mtoto kweli amefanyiwa hilo tatizo. Tukarudi tena polisi na vielelezo. Kurudi polisi tukaandikiwa barua kwenda wapi? Bagamoyo. Bagamoyo Mapinga.
Ndio.
Tukaenda mpaka Mapinga polisi, kwenda Mapinga polisi kuwaonesha kwa kweli polisi walikuwa na ushirikiano na sisi, wakaenda wakamchukua mtuhumiwa akawekwa ndani wote wawili.
Mtuhumiwa ambaye ndio inasemekana ni baba mzazi wa huyu mtoto, wa kumzaa kabisa.
Ni baba mzazi wa mtoto na baba yake mzazi wa kumzaa kabisa. Na yule mvulana wa kazi wakawekwa ndani. Wakasema hawaamini yale vipimo vya hospitali tulikompima, akasema sisi hatuamini.
Nani ambaye alisema hivyo?
Alisema hivyo ni mama mdogo wa baba, yani tuseme bibi yake huyu, kwa upande wa baba, bibi yake mdogo.
Kwa upande wa baba.
Basi kabidi akapimwe tena, akwenda kupimwa tena pale Mapinga, majibu yakaja vile vile na vielelezo vyote ninavyo. Yakaonyesha kweli mtoto ametendewa. Basi kabidi tupelekwe mahakamani.
Mahakama ikawa Bagamoyo, mahakama ya wilaya. Tulipofika mahakamani, kesi ikawa inaendelea, tunaenda tunahudhuria mahakamani. Hakimu akaniambia, mama, sasa itabidi wewe usubiri mpaka siku ya hukumu, tutakupigia simu uje kusikiliza hukumu. Hukumu haikusikilizwa hukumu, tunaambiwa jina la mtuhumiwa limekosewa. Kesi inarudi tena wapi? Polisi.
Yaani jina la mtuhumiwa limekosewa kutoka wapi?
Kutoka mahakamani. Wakati kesi imesikilizwa, dakika za mwisho ndio inaonekana kesi jina limekosewa. Kwa hiyo turudi tena polisi, kesi ianze upya.
Kwa hiyo mfungue jarada upya.
Nikijiangalia mimi hiyo nilipokuwa naenda mahakamani naenda kinguvu nguvu tu.
Ukiwa na maana gani?
Nani inabidi kwenda mahakamani si uwe na hela, na ukitaka kuianzisha kesi uwe na uwezo. Uwezo sina. Hapo tu nilikuwa ninaenda tunajikakamua. Mama yake kipindi hicho alikuwa mjamzito, hivyo hivyo tunaenda kwa tabu tabu, ananipa hela. Saa zingine tunapata shida, tunaweza tukakaa Bagamoyo tunasubiri apate 200 200 atutumie turudi. Si unaona tumeihangaikia kwa shida hiyo kesi. Alafu mtu akwambia uianze tena upya. Kwa kweli ikawa swala hilo likawa gumu. Katoka hapo mimi sikio nimekaa nafikiria nifanye nini. Nikawa bado najiona nina changamoto, lakini bado linaniuma lile swala la mjukuu wangu alilotendewa ukatili.
Pole sana.
Sasa nitafanya nini? Kwa kweli tukatoka pale na miguu mimi na mjukuu wangu mpaka nyumbani. Tulifika mpaka Kariakoo. Kariakoo tukasubiri usafiri tukarudi nyumbani.
Umetoka na miguu wapi mpaka nyumbani?
Tulitoka Taula mpaka Kariakoo. Mbali kidogo.
Ndio.
Kwa sababu Taula iko Buguruni.
mbali sana, mbali.
Basi ikabidi sasa sina jinsi, nitafanya nini? Mtoto nitasaidika vipi? Kwa kweli ilikuwa inaniuma. Nikarudi zangu, nimepita kwa mtoto wa dadangu Kariakoo. Aniuliza kwani hili swala limefikia wapi? Nikamwambia mimi mpaka sasa hivi hili swala ninaliacha, siwezi tena.
Basi hapo umefika na jambo lako ndo kama hivi ambavyo tunakwenda kulitoa kuhakikisha kwamba haki ya mjukuu wako inakwenda kupatikana.
Ndiyo.
Nini unataka kama bibi kwa mjukuu wako ambaye inasemekana ametendewa kitendo hicho cha kikatili, kuingiliwa kinyume na maumbile akiwa bado kijana mdogo kabisa?
Mimi nachotaka kwa Tanzania wenzangu, kwanza kabisa haki itendeke ya mjukuu wangu, inaniuma. Pili, nilikuwa naomba Watanzania wenzangu kama kuna uwezekano pia wanichangie msaada, kwa sababu yule mtoto anakosoma ni 1000, mimi uwezo wa 1000 sina, anakosa masomo na mwaka huu kaingia la darasa la 4. Ni shida, mama yake hali yake ndo kama vile, na mimi sina uwezo. Kwa hiyo mtoto anakosa masomo. Hivi nikikwambia na kama siku ya ngapi ataenda leo, kesho haendi. Ataenda leo, kesho haendi.
Kwa hiyo baba kakatisha kabisa mpaka kutoa huduma.
hamna Huduma yoyote anayetoa mzazi wake, hamna huduma. Ni mama yake aende mbio na mimi ndo tunaenda mbio na huyo mtoto. Lakini inaniuma.
Mambo mdogo wangu.
Poa.
Uko vizuri?
Ndio.
Unasoma darasa la ngapi?
La 4.
Hongera sana. Mimi nataka nijue ni tatizo gani ambalo limekupata wewe ambalo linakufanya uwe na msononeko kiasi hiki?
Baba alikuwa ananiingilia.
Pole sana.
Asante.
Na alikuwa anasemaje baba?
Baba alikuwa ananiita. Yeye na mfanyakazi.
Baba na mfanyakazi wanakuita afu wanasemaje?
Wananiita chumbani kisha ndo anaanza kuniingilia.
Na ilikuwaje? Nataka uniambie bila kunificha, niambie ili niweze kukusaidia. Yaani ule mwanzo baba alikuwa anafanya kitu gani mpaka anakuwekea kwenye ushawishi wa namna hiyo na kwenda kutekeleza tukio hilo baya kwa upande wako?
Nilivyokuwa natoka shule nikirudi nyumbani ananiita kisha niita ananiwekea kaseti, kisha niwekea kaseti, baadaye ndo baadaye ananiingilia.
Kaseti gani?
Kaseti ambayo watu wanafanya mambo mabaya.
Pole sana.
Asante.
Na ukuwahi kumwambia kwamba hicho unachokifanya baba sio kitu kizuri?
Nishawahi kumwambia.
Na majibu yalikuwaje?
Yeye hapo yeye alisema hivi utajua mwenyewe.
Alikuwa anakutishia?
Ndio.
Akifanya hivyo alikuwa anakuambia nini?
Wakati nani nilivyokuja likizo kwa bibi akawa ananipigia simu akawa ananiambia hivi usiseme, usiseme.
Alikuwa anakupigia simu, wewe ulikuwa na simu?
Ya mama.
Akimpigia mama afu anamwambiaje mama ili akupe simu wewe? Anamwambia mama nataka kuongea na wewe. Kwa hiyo akiongea na wewe ndio anasemaje?
Anasema hivi ukisema, yani ukisema ni huko huko nakuja kukuua.
Pole sana. Unatamani nini kifanyike ili haki yako iweze kupatikana?
Niweze kusaidiwa.
Wakusaidie nini kwa watu wanaokutazama sasa hivi na wanaokuonea huruma ili uendelee kusoma?
Wanisaidie nisome, nipate haki zangu,
Unatamani ukisoma uje kuwa nani?
nije kuwa askari.
Asante sana. Bwana, mtoto anatamani asome na akisoma vizuri basi baadaye aje kuwa askari. Mimi ni Gabi Mtanzania, Global TV. Nini kimetokea kwa mtoto wako?
Kilichotokea kwa mtoto wangu ilikuwa mwaka 2022, mwaka juzi mwezi wa 12 alikuwa amekuja kwangu likizo kutembea. Alivyokuja hali yake haikuwa ya kawaida kwa sababu alikuwa hawezi kukaa chini, muda wote alikuwa analala. Hata kama wakati wa kula atakula kidogo alafu analala, alikuwa na muwasho pia. Nilimchukua nikampeleka kituo cha afya kilichopo karibu. Tukaenda, wakasema tu itakuwa ni UTI, wakampa antibiotics akameza, lakini ile hali ikawa inaendelea hivyo hivyo. Siku ya pili ilivyofuata ndo alienda kwa bibi yake sasa, ambako ni Mbande Kisewe. Kule kwa bibi yake alipofika, kuna kijana wa makamo tu ambaye anaishi pale pale kwa mama. Usiku wakati wamelala, sio usingizi, alikuwa anamwambia mwenzake, geuka nyuma unifanyie hivi, kitendo ambacho ni cha ukatili alifanyiwa yeye. Mama alivyosikia akaamka akaanza kumhoji mtoto, kwa nini, nani amekufundisha hivi? Moja kwa moja akasema, nitakwambia bibi, baba na mkaka wa kazi ndo alikuwa akinifanyia hivi vitendo vya ukatili, wananiwekea CD za X naangalia, alafu baba ananifanyaje, ananifanyia hiki kitendo. Hiyo asubuhi sasa alivyotupigia ndo tukaenda wapi? Polisi.
Kwa maana ya bibi.
Ehe. Tukaenda polisi, wakatupa PF3, tukaenda kituo cha afya cha karibu, wakampima magonjwa ya zinaa hana, lakini kwa mujibu wa daktari wakasema huyu mtoto ameingiliwa mara kadhaa. Yaani ni kitendo ambacho kilikuwa cha kujirudia, sio mara moja wala mbili.
Pole sana.
Asante.
Nataka nijue mtoto kwa nini alikuwa anakaa na baba peke yake?
Ndio. Mimi nimekaa naye huyu mtoto kwa miaka 7 kwenda 8. Babake akasema mimi sitoweza hizi huduma, kwa hiyo naomba nimchukue mimi mwenyewe nikae naye nyumbani, nitakuwa nikimhudumia hapa hapa baada ya kutuma tena gharama kwako.
Ukiwa na maana kwamba wewe na mzazi mwenzio mlikuwa mmetengana,
Tumetengana tangia mwaka 2015 tumeachana.
na nini kilisababisha?
Hakuna sababu kubwa sana wala ugomvi, tulishindwana, kila mtu akapita njia yake.
Sawa, mtoto kakaa kwa baba muda mrefu na aliporudi kwako ndo karudi na hayo matatizo ambayo mmekuja kuyagundua.
Nayo matatizo. Ndio.
Kama mzazi, nini ulifanya baada ya kwenda kwenye kituo cha afya na kugundua kwamba daktari anasema mtoto huyu ametendewa kitendo hicho cha kikatili na kuweza kufanyiwa hivyo mara kadhaa?
Ndio. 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 Ndio.
Ulifanya nini?
Baada ya hapo tulirudi kituoni pale Mbande kurudisha ile PF3, wakatuambia twende aliko mshukiwa ambako ni Mapinga Bagamoyo. Tukaenda kule Mapinga Bagamoyo, mshukiwa tukatoa maelezo, mshukiwa kweli akakamatwa. Alivyokamatwa wakati tunaondoka akatupigia simu akasema kuwa hawataki vile vipimo, tufanye tena vipimo kwa mara nyingine.
Nani ambaye aliwapigia simu?
Aliyetupigia ni mpelelezi. Kwa mujibu wa familia walivyokaa, waliona vile vipimo havifai, tufanye kwa mara ya pili na wao wakiwepo kama mashahidi wajiridhishe.
Ili wajiridhishe. Yaani wakiona kwamba nyinyi labda mmewasingizia, mmeweza kutengeneza ushahidi wenu.
Ndiyo.
Je, mlifanya hivyo?
Hapana, tukusingizia chochote, lakini siku iliyofuata tulirudi tena hospitali ambayo ni ya Karege, iko kule kule Bagamoyo. Akapimwa tena magonjwa ya zinaa, hana. Madaktari walikuwepo 6 wakiandamana na mpelelezi pamoja na bibi yake. Madaktari wakaandika ripoti ile ile kuwa mtoto ameingiliwa mara kadhaa.
Pole sana.
Asante.
Baada ya vipimo kutoka na madaktari kuthibitisha kwa mara ya pili kwamba mtoto ameingiliwa mara kadhaa, nini kiliendelea?
Ndio. Ndio.
Kilichoendelea, kesi ikapelekwa mahakamani, lakini japo pale kituoni walikuwa wana, sielewi kilichoendelea ni kipi, lakini walituzungusha sana mpaka amri ikatoka kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye ametoka, Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla, ndo akatusaidia kupiga simu pale, ndo akachukulia umuhimu, kesi ikaenda mahakamani. Kesi ile ikawa inasikilizwa mahakamani, lakini hakimu akasema kwa sasa hakuna haja ya kuja, tutawaita mpaka siku ya hukumu itakapokaribia.
Je, hukumu ilipokaribia mliitwa? Na kama mliitwa, nini kilitokea mahakamani?
Hukumu haikukaribia, lakini walipiga simu kusema hii kesi tunaifuta kwa sababu jina la mshtakiwa limekosewa.
Kwa hiyo kesi ya mtuhumiwa ambaye ni baba mzazi wa mtoto ambaye anatuhumiwa kumuingilia mtoto wake kinyume na maumbile na kumfanyia vitendo vya kikatili yeye na mfanyakazi wake wa ndani ikafutwa.
Imefutwa. Ndio. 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 Na mfanyakazi. Ndio.
Kwa hiyo hapa tunapozungumza hakuna kesi mahakamani.
Imefutwa. Hakuna kesi mahakamani.
Nini umefanya baada ya kesi kufutwa? Ulifungua upya au umeachana na hilo swala?
Baada ya kesi kufutwa, mimi nilienda kule mahakamani, niliwapigia simu wahusika wa kule ambao ni ustawi ndo wanaishikilia ile kesi. Nilipompigia yule dada amenizungusha. Nimemwambia kabisa mimi kesho nakuja, nikamtumia na message, nimetoka huku nimefika kule hayupo. Nimemtafuta kwenye simu hapokei. Kwa hiyo mimi ikabidi nirudi. Nikarudi, ila nikamtumia message, nilikuja hapo tuliagana tukutane kwa ajili ya kurudisha kesi upya. Akaniambia achana nayo, watakusumbua tu. Dada huyo wa ustawi ambaye anaishikilia hiyo kesi.
Okay.
Yeah.
Baada ya majibu hayo, nini umefanya kama mzazi?
Sijafanya kingine kwa sababu nimekatishwa tamaa, unazunguka mara Bagamoyo mara huku, lakini kuzunguka kote huko hakuzai matunda. Ndio mpaka hii stage ya mwisho mama naye amehangaika kwenye vituo kadhaa vya redio, lakini hakukuzaa matunda. Mara ya mwisho tulokuja tena ni hii ya hapa.
Pole sana.
Asante.
Kama mama mzazi wa mtoto wako ambaye akatendewa kitendo hiki cha kikatili, unatamani nini kitokee ili uweze kupata haki yako na mtoto wako?
Ndio. Ndio. Ambacho natamani kitokee, yani ni kumuona wale watuhumiwa wanatumikia adhabu ya kile walichokifanya kwanza kabisa. Hicho namba moja. Na kingine, yule baba amekata huduma kabisa kwa mtoto, pia ashindikizwe, amwangalie mtoto. Nisibakie mimi kama mama kweli nahangaika napambana kwa ajili ya mtoto wangu, lakini baba yake yeye yupo anafanya tu mambo yake mengine, anaenda kama hakijatokea chochote, kama hana makosa yoyote.
Nataka nijue kwanza, mtoto ambaye tunamzungumzia ni wa darasa la ngapi na yeye mwenyewe ana miaka mingapi?
Ndio. Ndio. Ana miaka 11, darasa la 4.
Na kipindi chote hicho ambacho nasoma, labda alikuwa ni mtoto wa namna gani
Ndio. Kwa sababu kwa tabia kusema kweli mimi nilikuwa naona naye ni mara chache sana, ama kwenye simu tuwasiliane basi, lakini kwa mujibu nilivyokuwa namuona, kwa sababu nilikuwa siendi kukaa sana, naenda tu namwangalia yuko sawa, naondoka, sikuweza kuhisi chochote, nilikuwa tu namuona yuko sawa basi, sikuweza kuhisi chochote.
kwa tabia yani? Pole sana. Kabla ya tukio hili, kwa maana ya baba kutenda ukatili kama inavyosemwa,
Ndio. Ndio.
huyu mzazi mwenzako alikuwa ni mwanaume wa namna gani?
Ndio.
Yani kipindi kile mpo kwenye mpo wote sawa, labda kama mnaishi na jinsi mlivyokuwa mnamlea mtoto wenu, alikuwa ni baba wa namna gani?
Ndio. Sasa. Ndio. Kwa baba kusema ukweli ni mtu mwenye vurugu sana. Japo kuna kipindi anakuwa anatulia, lakini ni mtu wa vurugu. Wa vurugu, na mimi niliachana naye kwa sababu ya hizi hizi vurugu, niliona siwezi, nikaondoka.
Vurugu za namna gani?
Yaani ni vurugu, mtu ambaye anapenda kupiga, muda mwingine kitu kidogo anakuwa na hasira, yani matusi hivyo. Lakini kwa kipindi hicho tulichoachana hatukuwa na ugomvi wa aina yoyote.
Vipi kuhusiana na huyo mfanyakazi wake wa ndani, kwa maana msaidizi wa kazi za ndani, ulikuwa unamfahamu?
Ndio.
Kabla
Hapana, sikuwahi kumfahamu. Wale nilokuwa na wakuta ni wengine, maana sio wafanyakazi hawadumu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo naweza nikaenda nikamkuta yuko huyu, nikirudi yuko mwingine kashabadilishwa hivyo.
Labda umepata nafasi ya kuongea na waziri mwenye dhamana Dorothy Gwajima.
Ndio. Ndio.
Ni mama ambaye anapambana sana kwenye maeneo yake na anapiga vita sana masuala ya kikatili ya namna hii.
Ndio. Ndio.
Unatamani umwambie nini kupitia Global TV?
Nachotamani na kumuomba Mheshimiwa Dorothy Gwajima anisaidie mwanangu aweze kupata haki yake, watuhumiwa watumikie kifungo. Naomba hilo tu kwanza.
Pole sana. Mimi najua Mheshimiwa Waziri ni mtu msikivu na ndio maana yuko active muda wote, na anaposikia matatizo kama haya huwa anawashika mkono kwa kufika kwenye maeneo, kwenye zile site ambazo zimetokea matatizo namna hiyo na kuweza kuanza kuyatatua.
Asante. Ndio.
Mimi najua kabisa hili atalichukua na kulibeba kama lake.
Ndio.
Labda neno lako la mwisho mama ni lipi?
Ndio. Neno langu la mwisho linarudi kwa huyu huyu baba, ashinikizwe aweze kumwangalia mtoto wake. Hivyo tu, sina jingine.
Labda kwa watu ambao watapenda kuwasaidia, kwa maana mtoto aendelee shule, apate mchango kidogo kwa ajili ya kuweka kupata uniform kwa sababu baba hahudumii tena, apate nauli za kwenda shule na chochote kile ambacho kinatakiwa shuleni, wanaweza kuwatafuta kwa namba gani?
Ndio. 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 Watutafute kwa namba 0788
0788 85 37 50.
85 37 50.
Na hii ni namba ya kampuni gani
Airtel.
ambayo jina linatoka nani?
Hawa Hassan.
Hawa Hassan. Jamani, chochote kile ambacho mtakuwa mmejaliwa, basi tuwaunge mkono ndugu zetu ili mtoto apate haki yake, lakini aendelee na masomo. Tusije kukatisha ndoto za kijana. Saa ingine labda huko siku za mbele itakuwa kuja kuwa waziri, itakuwa kuja kuwa rais wa nchi hii, itakuwa kuwa daktari, kuwa mwalimu. Tuungane kwa pamoja. Mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV na nyuma ya kamera Master Zakaria Gamondi ndo amenyosha picha hii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.